E bwana, kulikuwa na issue nzima ya Damaro. Nilipata kuona sehemu kuna mwanasheria ambaye alielekea TFF kwamba Damaro alicheza katika mchezo wa dabi akiwa sio raia wa Tanzania. Kuna sheria kwamba miongoni mwa wachezaji kadhaa ambao wazawa wanatakiwa kuweza kuanza. Kwa hiyo kama idadi vya wazawa nafikiri ilizidi katika ile dabi. Kwa hiyo Simba kupitia wanasheria wao wameenda kushtaki pia TFF kwa issue zima ya Damaro. Tuanzie hapo kwanza kwa Simba, bado ni mwendelezo wa propaganda.
Ziko sheria za kumtambua raia wa Tanzania, ziko sheria za kumtambua raia katika soka, zote ni sheria. Lakini mwenye haki wa kumtambua raia katika soka nafikiri ni mamlaka za mpira za nchi ambazo zinakiri wazi kwamba Damaro ni raia kwenye ligi yetu ya ndani na taratibu zilizopo. Lakini hao sasa wanaotaka kutafuta hiyo raia ya Damaro, narudi kule kule, tengenezeni timu ziwe bora viwanjani. Hawa watu wa kutaka kuanza kuvizia ubingwa wa barua pepe, huu ni ubingwa wa barua pepe, wanatupotezea muda kwenye mpira wetu. Watu wanashindwa kutengeneza timu viwanjani zishindane, wanaanza kutafuta vitu vya nje ya uwanja. Ni vitu vya ajabu.
Hajakasa.
Damaro kawa anacheza hapa kama raia tangu msimu uliopita. Simba sio wamefungwa na Damaro. Kwa nini waombe alama zile walizofungwa na kipindi kile zile? Wasiseme Damaro sio raia kipindi kile. Kwa kuwa kaja huku Yanga.
Akiwa Simba.
Nafikiri tu watengeneze timu bora kiwanjani. Na pengine ni kama agenda setting tu kwamba watu wawe na pressure huku kumi. Watengeneze timu viwanjani.
Yeah.
Wenzao wameleta Mwirudi kule, wamemleta Mwalimu. Ni kurudisha ubora wa timu kiwanjani. Wao wanaanza propaganda za nje ya uwanja. Ubora walikuwa nao hapa katikati tu ambako si Yanga walikuwa hawajanuri. Wamemrudisha Mwalimu kule. Timu inarudisha ubora kiwanjani.
Lakini Simba shajipata.
Kwa nini?
Si unaona
Hakuna timu iliyojipata kama ina ubingwa bwana. Timu iliyojipata kuna mechi 14 mbele.
sasa ndio msimu huu haujamalizika msimu.
Umejipataje msimu huu Simba? Wamejipataje? Timu itakayojipata itakuwa kwa bingwa msimu huu. NBC na CRDB. Hakuna kujipata kwa timu bila kikombe.
Wana usajili mzuri dirisha dogo.
Usajili upi? Usajili ni matokeo ya timu kuwa bingwa. Haya mambo usajili mzuri hujawa bingwa na kusaidia nini?
Kutoka alama chini chini mpaka hivi sasa tunazungumza wanapumulia juu pale kwa Yanga.
Kuna ligi mechi ngapi zimebaki? Hatuwezi kutathmini ubora wa timu bila ligi kuisha. Hata hao Yanga wanaoitwa wabovu kama wakichukua ubingwa. Kwa wamechukua ubingwa, yani Yanga mbovu imechukua ubingwa kwa timu zingine mbovu zaidi itakuwa. Kwa hiyo Yanga msimu huu ikichukua ubingwa maana yake timu za NBC ni mbovu zaidi. Si ulikuwa mnaiona mbovu hii? Na hata Yanga sasa hivi haiwezi kuwa mbovu. Mbovu ni hawa Azam na Simba. Yanga inaitwa mbovu bado inaongoza ligi. Maana yake timu zingine ni mbovu zaidi. Azam na Simba ni wabovu zaidi kuliko Yanga kama Yanga tunaiona mbovu. Kwa sababu si ndio Yanga Africa inaitwa mbovu. Azam bado wamezidiwa alama. Kwa hiyo Simba na Azam ndio wabovu zaidi msimu huu kuliko Yanga yenyewe.
Kwa sababu
Wameshindwa kuishinda mpaka sasa hivi. Hata angalau timu mbovu inaongoza ligi, basi washindani wake ni wabovu zaidi.
timu mbovu ambayo inaongoza ligi.
Sasa hivi Azam na Simba ndio wabovu zaidi kuliko msimu wote, kwa sababu Yanga inaitwa mbovu bado wanashindwa kuifunga. Sasa hii inakuwaje?
Hivi ni kweli Yanga mbovu?
Azam na Simba ni wabovu zaidi kuliko Yanga mbovu, kwa sababu hawa wanaoita Yanga mbovu bado wameshindwa kufurukuta mbele ya Yanga mbovu hiyo hiyo. Mechi ya 14 sasa hivi tunazungumza.
Hivi tukimsema kwamba kocha Pedro hafai kwenye kikosi cha Yanga Africa au hafai kuiongoza Yanga, ni kutokana Yanga iliyopita yote misimu yote inafanya vizuri, lakini kwake icheze vizuri. Pengine una lipi la kuongea kama as a coach? Tuzungumze as a coach sasa, sio mchambuzi, kama kocha. Kuna situation ambayo unaweza ukakutana nayo ikawa ni ngumu kwako?
Kwanza timu isiyocheza vizuri ni timu gani? Timu isiyocheza vizuri inaofungwa. Timu inashinda michezo 16, kashinda michezo 11, kasare michezo mitano.
Japo mmoja sio wake ni mimi.
Minne, kasare michezo minne. Bado mnakaa chini tunajadili kwamba kocha anacheza michezo 11, unafikiri jambo dogo? Kashinda michezo 11, kasare minne katika michezo 16, mmoja ambao tumeutoa sio wa kwake. Nadhani kuna vitu vya kusema kiasi kwenye timu kiufundi. Yanga wanaathiriwa na tactical throwback, timu ambayo ina wachezaji wengi wenye majeraha na wengi ambao tunaona athari zao zinahamia mpaka timu ya taifa. Unajua timu ya taifa inaathiriwa na Yanga.
Okay.
Taifa Stars na Yanga bila Baka, kuoga beseni linalovuja pia
Okay, unamaanisha kwamba asilimia kubwa kikosi cha Yanga ndio kinabeba Taifa Stars.
kinaiathiri mpaka Taifa Stars. Ukiangalia Dickson na Baka, wale ndio wanacheza kwenye uti wa mgongo wa timu. Unapokosa ile rhythm yao, athari yake tumeona nation team jana juzi. Usizungumze nafasi zilizokuwa wanatengeneza na namna walivyokuwa wanafungwa kirahisi. Unajua football unazungumzia general play.
Eti oh, tulitengeneza nafasi nyingi na mbona mlifungwa kirahisi? Maana yake shape ya defense ilikuwa ya nani? Ni hawa watu ambao ni pair. Hawa hawa ndio wanaiathiri Young Africa. Japo yenyewe haijafungwa magoli mengi. Magoli mawili tu. Na wao wanakosekana katika mechi tatu nne. Sasa unaona athari ya timu. Sasa wakati mwingine ni ngumu kumjaji Pedro anafanya kazi na wachezaji gani, lakini Pedro 90% ya wachezaji hawa akawakuta wamesajiliwa, wapo pale Young Africans. Mnataka Pedro afanye nini? Mtu ushamkandia maandazi, umemkandia ngano, amira haijakolea, alafu unataka tuwe maandazi makubwa.
Wanasema usajili amefanya yeye.
Pedro kasajili wachezaji wawili tu, watatu. Ni Alan, Depu na Buba. Depu na namba 10 mwingine alimtaka yeye alikuwa na gharama kubwa kuliko Young Africans. Lakini yeye akaonyeshwa Alan, na alivyomuona kwenye mechi ya Tunisia dhidi ya Uganda akaridhika. Yeye kaja na wachezaji watatu tu. Sasa katika timu nzima wachezaji watatu ndio wanacheza timu nzima. Hao wengine sikawakuta. Kwa nini hamtaki kuwapa wachezaji? Lakini makochi wana mapendekezo yao. Huyu ni kocha ambaye alikuwa na mapendekezo yake kwenye timu. Na ndio maana Young Africans, kwa sababu wanaheshimu science, hawajaishi kwenye akili za mashabiki. Unajua nchi tuna shida moja. Wakati mwingine hatuwezi kuchambua uwezo wa makocha. Ni kama vile makocha wa academy. National team, tunasema timu hizi za elite team kama za Premier League sio academy. Kocha kazi yake kupandisha viwango wachezaji. Hapana, anafanya kazi na professional. Ndio anaitwa professional player. Wachezaji wa kulipwa, watu ambao unawasajili kwa quality zao.
Wakufanyie kazi.
Wakufanyie kazi. Na hata ukiona hayo matimu yaliyoendelea kina Adagula anapandishwa, kuna watu wamefanya kazi wanamwambia bwana Carlo vipi huyu? Huyu leteni niongezeni. Lakini sio kae academy eti pandisha kiwango cha mchezaji, wewe piga chenga hivi hivi funga. Sio kazi yake. Ndio unakuta benchi ya ufundi ana watu wengi wa kwenda kudili na wachezaji. Wachezaji wanapaka individual training kuboresha viwango vyao. Sasa nyinyi mlitaka huyu kocha aje pale aanze kuhangaika na wachezaji. Kuna juzi watu wanahoji mbona achezi Faridi?
Faridi.
Faridi hapa hajacheza chini ya makocha wangapi hapa? Mbona mkoji? Folz kampa nafasi Faridi. Mirudi alikuwa anampa nafasi za ingia toka chache Faridi. Kwa nini amuoji? Leo kaja huyu kocha, oh Faridi hawaonekani, hawana hizo quality za kumpa kocha kila kitu. Faridi sio anapata tabu mpaka kwa huyu bwana mdogo huyu nani huyu? Huyu ametoka Singida juzi tu hapa kwa Young Africans ambaye ana majeraha sasa hivi. Edmund John.
Edmund John.
Mbona muoji? Akiwepo Edmund John mko mnamuoji Faridi? Wache unafiki na football izungumze ki football. Na bahati nzuri nafikiri kuna haja ilikuwa na ithibati ya waandishi wa habari wamesomea ukocha wanaochambua chambua kwenye mpira kusaidia wakati mwingine sio kutengeneza pressure kwenye timu. Leo nikuulize, kama coach kaja kwenye timu yako anashinda, unasema acheze vizuri na anakupa sababu vitu vinavyomwathiri kwenye timu. Alitaka namba 10 huyu, watu wakamuonyesha Okelo. Akajiridhisha, lakini namba 10 alimtaka ilikuwa gharama. Timu ikasema hatuna uwezo, mnataka kumlaumu vipi kocha? Yaani wewe unachukua kirukuu unapokea mzigo wa fuso, alafu unataka mwendo uwe wa fuso, ni ngumu. Wakati mwingine lazima tuheshimu. Pedro wanambebesha mzigo wa kirikuu kwenye fuso,
Hiyo ni ngumu na ni nzito.
ni ngumu. Pedro anabeba mzigo wa kirikuu kwenye fuso. Wakati mwingine lazima watu waheshimu. Ndio maana wakina Hersi, wakina Arafat na wenzao wameangalia sayansi ya mpira, sio hisia za mashabiki. Na wachambuzi wa hisia wengi wameumbuka kwenye hili. Wanaye mpaka mwisho wa msimu. Wanaye kocha wao mpaka mwisho wa msimu na atawaumbua kweli, kwa sababu anachukua ubingwa hivi hivi. Ndio maana wamemletea yule Mwalimu. Kwa nini? Kwa sababu Mwalimu ni emotional factor. Nenda pale katulizeni, mwangalie mnafanyaje. Emotional factor ya Mwalimu ni pamoja na wachezaji waliopata mafanikio, lakini pia kujaribu kumletea kacha ya soka letu. Mwalimu ni miongoni mwa kocha ambaye amefundisha muda mrefu nchi. Kwa hivyo kujaribu kuongeza ubora kwenye benchi la ufundi. Hayo ndio yaliyofanyika Young Africans.
Shukrani sana Mkalaboko kwa story tamu, na I hope kwamba madini haya yatafikia watu wengi sana.
Asante sana.